Ambao pia wanaishi kwa kucheza michezo ya kubahatisha, bahati nasibu ziko nyingi. Sijaona nchi ambayo iliendelea kwa michezo ya kubahatisha, kubeti. Angalia kwenye radio, angalia kwenye TV, hesabu airtime, muda unaotumika kwenye radio au kwenye televisions, kubeti, kubeti. Yaani sasa hivi Watanzania wengi wanahimizwa kubeti na wanaonyeshwa fursa ya kubeti kuliko fursa ya kufanya kazi. Hili ni janga kwa taifa. Na kama kuna namna tunaweza tukatumia hiyo nguvu kwenye kazi. Tena tunaambiwa huyu Mungu tukifanya kazi anabariki kazi za mikono yetu. Ukilima anakubariki, ukifuga anakubariki, ukifanya kazi yoyote anakubariki. Lakini kwenye kubeti kweli sidhani kama tumefilisika kiwango hicho, hapana. Lakini labda hilo eneo hatujaliangalia kama ni hatarishi, kwa sababu kuna watoto wanazaliwa sasa. Akizaliwa akisikiliza redio anakutana na kubeti, akienda kwenye TV anakutana na kibeti. Kuna ndugu mmoja alicheza sana hii michezo ya kubeti, alafu akaacha ghafla. Sasa wale wenye michezo ya kubeti wakampigia, "Halo, vipi, uko wapi? Mbona siku hizi umeacha?" Akasema sina hela. Wakasema ngoja tukurushie, wakamrushia 10,000. Watu wa kubeti na wenyewe kumbe wana system, wanaangalia anayebeti sana ni nani, na asipobeti tumpigie simu.